Dabi ambayo binafsi ni dabi ambayo itakwenda kuamuliwa zaidi kwenye idara ya kiungo, namna ambavyo viungo wa timu zote mbili watakavyoweza kuhimili mikiki mikiki ya kiungo cha upinzani, ndivyo ambavyo tutakwenda kushuhudia dabi nzuri. Idara ya goalkeeping, no doubt, kila timu ina goalkeeper bora sana. Tunakwenda kushuhudia mechi ambayo kila upande una wachezaji ambao pale unapofanya makosa, kadri unavyozidi kufanya makosa ndivyo unatengeneza nafasi kubwa ya kuadhibiwa, kwa sababu timu kama Young Africans, idara ya kiungo ushambuliaji na mtu kama Clatouschotachama, utakavyobana kwa nguvu, utakavyoonyesha namna ukaonesha umakini kwenye idara ya ulinzi, ndivyo ambavyo Clatouschotachama huwa anatumika kama ufunguo wa kuleta ubunifu zaidi kwenye idara ya kiungo. Kwa hiyo nafikiri tunakwenda kushuhudia dabi ambayo ina wachezaji bora, ina wachezaji wenye quality. Ni kati ya Ibrahim Bacca pamoja na Ateba. Namna ambavyo Ateba anacheza kwenye kikosi, ni mchezaji ambaye anaonekana ni mnyumbulifu, ana physical kwelikweli, namna ambavyo amekuwa na control ya mpira mguuni, namna ambavyo ana uwezo wa kuendesha timu, amekuwa bora kwelikweli. Kwa hiyo nafikiri moja ya bato ambayo nayo itakuwa bato nzuri kuitazama ni bato kati ya Ibrahim Bacca pamoja na Ateba, namna ambavyo hawa watu wote wawili wanavyocheza. Bacca ni mzuri sana kwenye kutumia nguvu, Ateba naye kwenye nguvu yuko vizuri. Kwa hiyo nafikiri tutegemee kuona upinzani uliopo kati ya hawa watu wawili.
Uhali gani mwanamichezo, uhali gani mwana Steam Media? Hapa ndipo mahali pekee tunakwenda kuongea michezo kwa kina zaidi. Kubwa zaidi ni dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga tarehe 19 hapo kitanuka Benjamin William Mkapa. Pande zote zimeonekana zikiwa zimejipanga kwelikweli kuweza kupata matokeo na kuhakikisha kuwa wanaandika alama tatu muhimu kuelekea mbio za ubingwa. Hawa ni mahasimu wanaofuatana kwa kila kigezo kwenye mbio za ubingwa, lakini pia katika mbio za kimafanikio, mechi za kimataifa wamekuwa wakifatana kwelikweli. Hapa tunakwenda kuitazama mechi hii kwa kina kabisa, kwenda kuiangalia ana kwa ana, sako tubako, hatua kwa hatua, shibli shibli, kuweza kupata nini ambacho tunaweza kutaraji kukiona siku ya tarehe 19 Oktoba pale Benjamin William Mkapa. Mwanzo mwisho utakuwa nami Steven Mapunda katika meza ya utangazaji, lakini katika uchambuzi tunaye Muniri Duma ambaye atatupitisha sako tubako, atakwenda kutuambia nini ambacho kimeweza kuonekana kuelekea dabi hii ya Kariakoo. Bwana Muniri Duma, tukitazama dabi ya Kariakoo kumekuwa na pressure imekuwa kubwa zaidi kwa mashabiki, pressure imekuwa kubwa zaidi kwa viongozi, hata kwa wasemaji, lakini ukiwasikiliza wachezaji mara kadhaa wameonekana kutokuwa na pressure. Nafikiri hii ni saikolojia ambayo inatengenezwa na mabenchi ya ufundi katika uwanja wa mazoezi. Lakini ukiwa kama mtaalamu wa masuala ya soka, dabi hii ya Kariakoo ya msimu huu wa mwaka 2024 2025, ngwe ya kwanza kabisa ya ligi kuu NBC Premier League, wanakutana miamba hii miwili. Wewe kwa mtazamo wako unaitazama vipi mechi hii?
Tunakwenda kushuhudia dabi moja nzuri sana, hasa ukiangalia upande mmoja, hasa Young Africans, asilimia kubwa ya wachezaji ambao wanakwenda kucheza dabi ya msimu huu walikuwepo msimu uliopita, lakini upande wa Simba Sports Club kuna maingizo mapya kwenye kikosi. Unamzungumzia mtu kama Musa Kamara, msimu uliopita hakuwa kwenye kikosi. Dabi ya kwanza alicheza kwenye ngao ya jamii. Baraka Hamza naye ndo mechi yake ya kwanza kwenye dabi. Watu wakina Deborah Fernandez, akina Joshua Mutale, unazungumzia mtu kama Ateba, Jean Charles Ahoua, wakina Kagoma, Awesu Awesu. Hawa ni wachezaji ambao kwenye kikosi ndio wachezaji wanaoingia mara kwa mara, lakini asilimia kubwa kwenye kikosi unaona mtu kama Kibu Dennis, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Shema Roni Fondo, hawa ndo mara kadhaa au msimu uliopita walikuwa kwenye kikosi. Tunakwenda kushuhudia dabi ambayo ina wachezaji wengi wazuri bora. Tunakwenda kushuhudia dabi ambayo kila mwalimu anaamini kwamba kikosi hicho nacho kinakwenda kumsaidia vizuri. Ndio maana hata ulivyosema kwamba wachezaji wengi wanaonesha kwamba hawana pressure. Hii inatokana na quality ambayo wachezaji wako nayo. Hii inaonyesha quality ambayo mabenchi ya ufundi wako nayo. Hii inaonyesha namna gani wana utayari wa kwenda kucheza hii mechi. Kwa hiyo nafikiri tunakwenda kushuhudia mechi ambayo binafsi naona haitokuwa na pressure kubwa kwa wachezaji, bali tutaenda kushuhudia mechi ambayo wachezaji wengi wataonesha kile ambacho wako nacho, wataonesha performance bora sana, wataonesha namna ambavyo Walimu wamewaandaa. Kwa hiyo tutegemee kuona dabi ambayo itakuwa bora, dabi ambayo itakuwa na kila kitu ambacho ni kizuri. Sitegemei kuona dabi ambayo itakuwa haina utulivu katikati, kwa sababu kila timu iko na wachezaji ambao wana quality. Unazungumzia kama kina Khalid Aucho wako na quality bora sana, si wageni kwenye dabi. Unazungumzia mtu kama Deborah Fernandez, siku za hivi karibuni watu wamekuwa wakiwafananisha hawa watu, lakini kwangu mimi Deborah Fernandez na Khalid Aucho wako position tofauti. Khalid Aucho ni bek kiungo mkabaji, lakini Deborah Fernandez ana asili pia ya kiungo mkabaji, lakini mara kadhaa amekuwa akicheza kama kiungo mchezesha timu. Kwa hiyo nafikiri tunakwenda kushuhudia dabi nzuri, dabi yenye quality kweli kweli.
Hii tunaona Dar es Salaam Young Africa wana Djigui Diarra ambaye ana misimu miwili, misimu mitatu akiwa na Yanga. Huu msimu anaenda msimu wa nne sasa akiwa amecheza kwenye dabi ya Kariakoo, na katika ligi ana kumbukumbu ya kupoteza mara moja enzi ya Kibu Dennis Mkandaji kwenye maji ana slide uwanja wa Benjamin William Mkapa. Baada ya hapo akumbuki wapi aliweza kupoteza, lakini pia ameweza kuondoka na clean sheet mara kadhaa wanapokutana na Simba Sports Club. Lakini pia upande wa Simba wanaye Musa Kamara ambaye huyu pia naye anaonekana ni golikipa ambaye ni sweeper, lakini pia ana uwezo mzuri sana wa kuweza kupanga backline zake na ameweza kuokota clean sheet 4 katika mechi 5 ambazo amezicheza. Hii ni vita ya watu wawili ambao tunaweza tukaiona, lakini vita nyingine ambayo tunaweza tukaitazama hapo, tunakuja kuona upande wa Khalid Aucho na Yusuf Kagoma. Hapo tunaweza tukataraji kuweza kuona bato ya hali ya juu. Lakini pia ukija kuangalia Maxi Mpia Nzengeli, hatujajua upande wa Simba nani ambaye anaweza akabato naye na kusema kwamba kutakuwa na vita kali ya kuweza kukutana. Lakini ukiangalia upande wa kulia wa Yanga wanaye Yao Attohoula Kouassi ambaye vita yake itakuwa haijaisha dhidi ya Mohamed Hussein Tshabalala. Kadhalika upande wa kushoto Chadrack Boka vita yake itakuwa haijaisha bado na Shomari Kapombe au Kevin Kijiri. Wewe unaona vita ipi nyingine katika mechi hii ya dabi ya Kariakoo?
Moja ya upinzani ambao mimi nasubiri kushuhudia ni kati ya Ibrahim Bacca pamoja na Ateba. Namna ambavyo Ateba anacheza kwenye kikosi, ni mchezaji ambaye anaonekana ni mnyumbulifu, ana physical kwelikweli, namna ambavyo amekuwa na control ya mpira mguuni, namna ambavyo ana uwezo wa kuendesha timu, amekuwa bora kwelikweli. Kwa hiyo nafikiri moja ya bato ambayo nayo itakuwa bato nzuri kuitazama ni bato kati ya Ibrahim Bacca pamoja na Ateba, namna ambavyo hawa watu wote wawili wanavyocheza. Bacca ni mzuri sana kwenye kutumia nguvu, Ateba naye kwenye nguvu yuko vizuri. Kwa hiyo nafikiri tutegemee kuona upinzani uliopo kati ya hawa watu wawili, lakini kwangu mimi naona mechi hii itakwenda kuimarika zaidi au itakwenda kumalizika zaidi katika idara ya kiungo cha kati. Namna ambavyo Deborah Fernandez upande wa Simba Sports Club amekuwa akicheza, namna ambavyo Yusuf Kagoma upande wa Simba amekuwa akicheza, namna ambayo Charles Charles Ahoua amekuwa akicheza kwenye idara ya kiungo, wakati vile vile upande wa Young Africans namna ambavyo Mudathir Yahya amekuwa akicheza kati ya Chama au Pacome Zouzoua au Aziz Ki, namna amekuwa akitengeneza ile pacha namba 3 kwenye idara ya kiungo, unazungumzia namba 8, namba 6 na namba 10, namna ambavyo hawa viungo watakavyoamka siku ya mechi, namna ambavyo watacheza hiyo mechi ndio ambao watakwenda kuamua. Kwa nini? Kwa sababu hawa wachezaji wote ukizungumzia mtu kama Aziz Ki, tumeshuhudia mara kadhaa amekuwa akiamua mechi baina ya timu pinzani ambavyo amekuwa akicheza. Jean Charles Ahoua kwenye mechi kadhaa ambazo amecheza kuna kitu ameonyesha cha tofauti, ndio maana ameibuka hadi kuwa mchezaji bora wa mwezi wa Oktoba. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi tunakwenda kushuhudia dabi ambayo binafsi ni dabi ambayo itakwenda kuamuliwa zaidi kwenye idara ya kiungo, namna ambavyo viungo wa timu zote mbili watakavyoweza kuhimili mikiki mikiki ya kiungo cha upinzani, ndivyo ambavyo tutakwenda kushuhudia dabi nzuri. Idara ya goalkeeping, no doubt, kila timu ina goalkeeper bora sana. Kila goalkeeper kwenye timu zake za taifa ameonyesha bahati nzuri. Musa Kamara mechi zilizopita kwenye timu za taifa kucheza, lakini mechi hizi mbili za hivi karibuni ndio amekwenda kusimama kwenye idara ya goalkeeping. Kwa nafikiri tunakwenda kushuhudia magolikipa ambao ni magolikipa wa madaraja ya juu kweli kweli. Musa Kamara, timu ya taifa ya Guinea, timu taifa la Guinea kwenye viwango vya soka barani Afrika lipo juu kuliko Tanzania.
Burkina Faso, unazungumzia timu ambayo tayari timu ya Mali, unazungumzia timu ambayo tayari imejipambanua, ni timu ambayo iko na wachezaji wenye quality ya hali ya juu kweli kweli, ndiko ambako wanadaka Djigui Diarra. Kwa hiyo nafikiri tuna idara ya magolikeeping, kuna magolikipa bora sana ambao wana uwezo wa kuonesha hicho kitu. Idara ya ulinzi hasa mabeki wa pembeni, bato itakuwa tamu sana kati ya Shadrack Boka na pamoja na Shomari Kapombe. Hawa wote ni mabeki ambao kama utapanda utasahau mwezio ana uwezo wa kuzuru. Kwa sababu kama Boka anaweza akampa mtihani sana Shomari Kapombe, kwa sababu Boka bado yuko na energy. Boka bado ana spidi ambayo ana uwezo, ana spirit ya kukimbia na mpira akiwa nao mguuni, ana uwezo wa kupiga cross. Nazungumzia mchezaji ambaye ana asilimia 50 hadi 70 akiwa na mali mguuni kwenda kupiga cross akimaliza uwanja. Kwa hiyo nafikiri tunakwenda kushuhudia dabi ambayo mabeki line wa timu zote mbili, upande wa kushoto wa Simba Sports Club Mohamed Hussein Tshabalala, upande wa Young Africans upande wa kulia yuko Yao Attohoula Kouassi. Kwa hiyo nafikiri mabeki hawa pembeni watakwenda kupeana nidhamu. Hakuna ambaye atapanda pasipokuwa na misingi maalum kwamba nipande asahau kwamba kuna mtu. Unapopanda Mohamed Hussein lazima ukumbuke kwamba kuna Yao Attohoula Kouassi anaweza akakuletea madhara muda wote. Lakini vile vile upande wa Attohoula Kouassi anajua kwamba anapopanda lazima akumbuke kwamba upande anaocheza kuna Mohamed Hussein Tshabalala, na kama upande ambao atacheza Mohamed Hussein Tshabalala atakuwa pamoja na Kibu Dennis, ina maana Attohoula Kouassi anabidi awe makini kweli kweli, kwa sababu Kibu Dennis ana uwezo wa kukimbia, ana uwezo wa kudribble, japo zao lake la mwisho limekuwa si bora sana, lakini ana uwezo wa kukupa nguvu, ana uwezo wa kukupa tough game kweli kweli. Lakini Yao Attohoula Kouassi kama upande wake atakuwa Kibu Dennis, lakini pia Mohamed Hussein Tshabalala anapaswa kuwa makini kweli kweli, kama upande atakaocheza atakuwa amecheza Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo nafikiri tunakwenda kushuhudia mechi ambayo kila upande una wachezaji ambao pale unapofanya makosa, kadri unavyozidi kufanya makosa ndivyo unatengeneza nafasi kubwa ya kuadhibiwa, kwa sababu timu kama Young Africans, idara ya kiungo ushambuliaji na mtu kama Clatouschotachama, utakavyobana kwa nguvu, utakavyoonyesha namna ukaonesha umakini kwenye idara ya ulinzi, ndivyo ambavyo Clatouschotachama huwa anatumika kama ufunguo wa kuleta ubunifu zaidi kwenye idara ya kiungo. Kwa hiyo nafikiri tunakwenda kushuhudia dabi ambayo ina wachezaji bora, ina wachezaji wenye quality. Tunazidi kusogea mbele kwenye mpira wa Tanzania, hasa ligi yetu, namna ambavyo vikosi vinavyojengeka, namna ambavyo kila timu imekuwa ikiwekeza. Binafsi naamini tunakwenda, tunapokwenda ni pazuri sana, hasa kwenye vilabu vyetu. Nafikiri uwekezaji ambao unawekezwa kwenye hivi vilabu viwili, tuna haja sasa kuhamisha hata kuwekeza kwenye timu ya taifa. Kama tutawekeza nguvu ambayo tunawekeza kwenye Simba na Yanga zikawekezwa kwenye timu ya taifa, naamini hata timu ya taifa nayo itakuwa na msuli mkubwa ambao inaweza ikapambana na mataifa makubwa. Kwa sasa unamzungumzia Simba Sports Club ambayo kwenye mashindano inakwenda kupangwa poti namba 1, Young Africans kwenye mashindano ya klabu bingwa imekwenda kukaa poti namba 2. Ni kitu kizuri sana kwenye vilabu vyetu. Kwa hiyo nafikiri binafsi naona kabisa kama ambavyo nilishawahi kusema awali na nitaendelea kusema, dabi yetu ya Tanzania inazidi kupanda chati siku hadi siku. Sasa inakwenda kucheza dabi ambayo wachezaji waliopo ni wachezaji wenye quality ya hali ya juu. Walimu wanaofundisha hivi vilabu ni walimu wenye quality ya juu. Kwa hiyo nafikiri binafsi tunakwenda kushuhudia dabi bora, dabi ambayo kama ulikuwa na shughuli nyingine yoyote ya kufanya, basi itakapofika tarehe 19 saa 11 kamili, basi unapaswa kustopisha vitu vingine ili uweze kushuhudia dabi bora kweli kweli, kwa sababu kila timu ina wachezaji ambao wanakufanya uenjoy kutazama.
Hivi ndivyo Munili Duma anavyohitimisha kwa kusema kuwa dabi ya Kariakoo haijawahi kuwa na mwenyewe. Dabi ya Kariakoo inakwenda kuwa na mvuto wa hali ya juu na sasa inastahili kabisa kuwa dabi namba 3 barani Afrika, si kama vile inavyosemwa mara zote kuwa ni dabi namba 5 barani Afrika. Kwa sasa ina hadhi kabisa ya kuwa dabi namba 3 barani Afrika, na huko tunakoelekea basi inaweza ikashika hata dabi namba 1 kuweza kuizidi Zamalek na Al Ahly ya pale nchini Misri. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda katika meza uchambuzi, nilikuwa naye Munili Duma, nyuma kamera tunaye Damian Mapunda. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ndani ya Steam Media. Hadi wakati mwingine, bye bye.